Kitabu cha Enoki sura ya kwanza na sura ya pili. Sura ya Enoki katika siku zijazo, wengi wa waovu na waadilifu. Sura ya kwanza mstari wa kwanza. Maneno ya baraka ya Enoki ambayo aliwabariki waliochaguliwa, wala wema ambao watakuwa wanaoishi katika siku ya dhiki, wakati waovu wote na wazimu watatolewa. Mstari wa pili. Akashika mfano wake akasema, Henoki mtu mwema, macho yake alifunuliwa na Mungu, aliona maono ya mtakatifu aliye mbinguni, na malaika akanionyesha, na kutoka kwao nikasikia kila kitu, na kutoka kwao nilielewa kama nilivyoona, lakini sio kwa kizazi hiki, bali kizazi kinachokuja. Mstari wa tatu, nalisema juu ya wateule na kuchukua mfano wangu juu yao. Mtakatifu mkuu atatoka katika makao yake. Mstari wa nne, na Mwenyezi Mungu wa milele atasimama juu ya ardhi, hata juu ya milima Sinai, na kuonekana kutoka kambi yake, na kuonekana kwa nguvu zake kutoka mbinguni. Katika mstari wa tano, na wote watapigwa kwa hofu, na waangalizi watatetemeka, na hofu kubwa na mitetemeko itawakamata mpaka mwisho wa dunia. Mstari wa sita, na milima mikubwa itatikiswa, na vilima vya juu vitashushwa, na atatengeneza kama nta mbele ya moto. Mstari wa saba, na ardhi itakuwa ya uholanzi iliyopotea, na vyote vilivyomo duniani vitaangamia, na kutakuwa na hukumu juu ya watu wote. Mstari wa nane, na wenye haki atawafanyia amani, na atawalinda waliochaguliwa, na rehema itakuwa juu yao, na wote watakuwa wa Mungu, nao watafanikiwa, nao watapata baraka. Naye atawasaidia wote, na nuru itawaonea, naye atafanya amani pamoja nao. Na tazama, anakuja maelfu 10 ya watakatifu, ili kutekeleza hukumu juu ya wote na kuharibu wasiomcha Mungu. Vile vile anakuja kuhukumu mwili wote katika kazi zote za uovu ambao wamefanya wasiomcha Mungu, na juu ya mambo yote magumu ambayo wenye dhambi wasiomcha Mungu. Hiki ni kitabu cha Enoki katika ukurasa wa kwanza, lakini ukurasa wa pili mstari wa kwanza. Jihadharini kila kitu kinachofanyika mbinguni, jinsi ambavyo hazibadiliki mizunguko yao na maajabu yaliyo mbinguni, jinsi wote wanavyoinuka na kuweka kila kitu wakati katika msimu wake, na hawatendei kinyume na mteule wao wa amri. Mstari wa pili, tazameni dunia na mkajali mambo yaliyotukia tangu mwanzo hadi mwisho. Wao ni wenye nguvu jinsi ya mabadiliko ya mambo yaliyomo duniani. Mstari wa tatu, tazama majira ya baridi na majira ya ardhi yote imejaa maji, na mawingu na umande na mvua kubwa huwa juu yake. Hiki ni kitabu cha Enoki katika ukurasa wa kwanza na ukurasa wa pili. Ukurasa wa kwanza nimekusomea mistari kutoka mstari wa kwanza mpaka wa 9, lakini ukurasa wa pili nimekusomea kutoka mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu huu. Kwa maana hiyo tutakuwa tunaenda mdogo mdogo mpaka pale watu watakavyoelewa, lakini mwisho wa siku ni kwamba HMG tutatoa tafsiri katika vitabu mbalimbali, lakini kwa uzuri zaidi jiunge nasi katika group letu la HMG Book ambalo linaanza rasmi tarehe 1 mwezi wa 4. Kwa maelezo zaidi tufuate WhatsApp kwa namba ambayo inaonekana katika matangazo yetu ya ndani ya HMG hapo. Hii ni HMG katika kitabu cha Enoki katika ukurasa wa kwanza. Bado kuna kurasa nyingi, lakini hapa ni ukurasa wa kwanza na wa pili, lakini bado kuna kurasa mpaka 10. Mdogo mdogo ndio mwendo. Lazima Afrika iwe juu, Mwafrika ajue hasa. Ukitaka kumjenga mtu basi anza kumjenga mtu kwanza kiimani. Hii ni HMG.